السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، إن نعم الله على عباده كثيرة لا تحصى. Kwa hakika neema za Allah juu ya waja wake ni nyingi hazidhibitiki. Wa a'dhamu ni'matihi ala ibadihi, na kubwa katika neema zake juu ya waja wake, inzaluhu alquranul azim, ni kuteremsha Qur'ani iliyokuwa tukufu, ala afdali nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, kwa mbora wa mitume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi huwa kalamuhu haqiqa, Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah kwa uhakika, ghairu makhluqin, si yenye kuumbwa. Alladhi qala ta'ala fihi, Qur'ani ambayo amesema Allah kuhusu Qur'ani hiyo, la ya'tihi albatil, haiingiliwi na batil, min baini yadayhi wala min khalfihi, mbeleni kwake wala nyuma yake, na upande wake wa aina yoyote haiingiwi na batil. Tanzilun min hakimin hamid, bali huwa hiyo Qur'an ni uteremsho unaotoka kwa Allah mwingi wa hikma, hamidun, mwenye kusifiwa kwa sifa zilizokuwa nzuri. Ayuha almu'minuna ibadallah, faman talaba alhuda minhu a'azzahu Allah, yoyote atakayetafuta uongofu ndani ya Qur'an basi Allah subhanahu wa ta'ala atamtia nguvu. Waman ibtagha alhuda min ghairihi, na atakayetafuta uongofu katika isiyokuwa Qur'an, adhallahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamtia udhalili, atamdhalilisha. Waman amila bihi ujira, na atakayefanyia kazi Qur'ani atalipwa ujira mwingi. Waman hakama bihi adal, na atakayehukumu kwa Qur'an basi atafanya uadilifu. Waman daa ilayhi hudiya ila siratin mustaqim, na yule atakayewalingania watu kushikamana na Qur'an basi huyo ataongozwa katika njia iliyonyooka. Wa huwa hablullahi almatin, na hiyo Qur'an ndiyo kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa madhubuti. Alladhi amara Allahu bil'i'tisami bihi, ndio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha waja wake washikamane nayo. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni katika kamba ya Allah, shikamaneni katika kamba ya Allah nyote, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Ayuha almu'minuna ibadallah, wa hadha alquran huwa nurullahi anzalahu ala nabiyhi alkarim, na hii Qur'an ni nuru ya Allah aliyoiteremsha kwa mtume wake mtukufu. Bihi yahdi man yasha'u min ibadihi, kwa nuru hiyo ya Qur'an anamuongoza yule amtakaye katika waja wake. Qala Allahu ta'ala, wakadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, na kama tulivyopeleka wahi kwa mitume waliokuwa kabla yako. Wakadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, hivyo hivyo tumepeleka wahi kwako wewe Muhammad, wahi unaotokana na sisi, wahi unaotoka kwetu sisi ambao ni Qur'an.
Ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, hukuwa wewe kabla ya hapo ukijua ni nini kitab wala ni nini iman. Walakin ja'alnahu nura, lakini hiyo Qur'an tumeijalia kuwa ni nuru. Nahdi bihi man nasha'u min ibadina, twamuongoza tunayemtaka katika waja wetu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na kwa hakika wewe Muhammad unaongoza katika njia iliyonyoka. Ibadallah, faqad ja'alahu Allah ta'ala shifaan wa rahmah, na Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia Qur'an kuwa ni shifa, ni dawa, wa rahma, na ni rahma kwa waja wake. Qala Allah ta'ala, ya ayuha nnas, enyi watu, qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum, kwa hakika yamekujieni mauidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi sudur, na dawa katika yale yaliyomo ndani ya kifua, mina shubuhat, min maradhi shubuhati washahawat, katika maradhi ya shubha na maradhi ya shahawa. Wa shifaa'un lima fi sudur, na ni dawa kwa yale yaliyomo ndani ya kifua. Wa huda, na ni uongofu. Wa rahmatun lilmu'minin, na ni rahma kwa waumini. Ayuha almu'minuna ibadallah, wa yarfa'u Allahu bihadha alqur'ani aqwaman wa yadh'u bihi akharin, na anawanyanyua Allah subhanahu wa ta'ala watu kwa sababu ya hii Qur'an, na anawashusha wengine kwa sababu ya hii Qur'an. Fa'an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allah ta'ala, hakika ya Allah mtukufu, yarfa'u bihadha alkitab aqwaman, yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, anawanyanyua watu kwa hii Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua watu kwa sababu ya hii Qur'an. Wayadha'u bihi akharin, na anawashusha wengine, anawaweka chini wengine kwa sababu ya Qur'an. Alhadithu akhrajahu al-Imam Muslim, hadithi ameitaja al-Imam Muslim katika sahihi yake. Waqad ja'alahu Allahu shafi'an li ashabihi, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia hii Qur'an kuwa ni uombezi, itakuja siku ya kiyama kuwaombea watu wake. Wa an Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Umama al-Bahili radhi za Allah ziwe juu yake, qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah swala na salamu ziwe juu yake akisema, iqra'ul Qur'an, isomeni Qur'an, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah, kwa hakika Qur'ani itakuja siku ya kiyama, shafi'an li ashabihi, hali ya kuwa ni yenye kuwaombea watu wake. Alhadithu akhrajahu al-Imam Muslim. Ayuha almu'minuna ibadallah, wa muallimuhu huwa khairun nas, na mwenye kuifundisha Qur'an ndiyo mbora wa watu, kadhalika mwenye kujifunza Qur'an ni mbora wa watu. Fa an Uthman radhiyallahu anhu, kutoka kwa Uthman radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah swala na salamu ziwe juu yake, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani na akaifundisha. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari. Yaqulu al-Allama Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari, anasema al-Allama Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala, wa hadha al-hadith dhahirun fi fadli al-Qur'an, na hadithi hii ya Uthman iko wazi katika kuonesha ubora wa Qur'an, lianna alkhairiyata fi at-ta'allumi wat-ta'lim, kwa sababu ule ubora uliopo katika kujifunza Qur'ani na kuifundisha, taqtadhi alkhairiyata fi almuta'allam, inahukumu kupatikana kwa ubora na fadhila nyingi katika kile ambacho watu wanajifunza ambayo ni Qur'an. Ayuha almu'minuna ibadallah, wa man qaraa harfan minhu, na yule mwenye kusoma herufi moja katika Qur'an, falahu hasana, anayejema, bi'ashri amthaliha, na 10 mfano wake. Fa'an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala, kutoka Abdullah ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah swala na salamu ziwe juu yake, man qaraa harfan min kitabillah, Yoyote atakayesoma herufi moja tu katika kitabu cha Allah, falahu hasana, basi ana yeye wema. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na wema mmoja ni kwa 10 mfano wake, jema moja atalipwa mara 10 mfano wake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la aqulu alif lam mim harfun, sisemi kwamba alif lam mim ni harf, bal lakini nasema alifun harfun, alifu ni harf, wa lamun harfun, na lamu ni harfu, wa mimun harfun, na mimu ni harf. Alhadithu akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi fi jami'ihi, wallahu ta'ala a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha almu'minuna ibadallah, enyi waja wa Allah, fa inna min fadli alquran, kwa hakika katika ubora wa Qur'an, wa fadlu tilawatihi, na katika ubora wa kuisoma kwake, wal amalu bima fihi, na ubora wa kufanyia kazi Qur'an, kwamba mtu aliyeyakusanya hayo, ulbisa walidahu taja yaum alqiyama, watavishwa wazazi wake taji siku ya kiyama. Wa an Muadh bin Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Muadh bin Anas radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kwa hakika mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake amesema, man qaraa alqur'ana, yule atakayesoma Qur'an, wa amila bima fihi, na akafanyia kazi yale yaliyomo ndani ya Qur'an, ulbisa walidahu tajan yawm alqiyama, watavishwa wazazi wake taji siku ya kiyama. Dhauuhu ahsanu min dhawi shamsi, mng'ao wake ni mzuri kuliko mng'ao wa jua. Fi buyuti dunia, katika majumba ya dunia. Mng'ao wa taji hilo siku ya kiyama ni mzuri na unapendeza zaidi kuliko mng'ao wa jua ndani katika majumba ya duniani. Alhadithu akhrajahu Abu Daud, hadithi ameitaja al-Imamu Abu Daud katika sunani yake. Wa min fadaili al-Quran, na katika fadhila za Quran, anna ahla aljanna, kwamba watu wa peponi, yatafadhaluna bainahum bihasabi hifdhihim wa qira'atihim likitabillah, watazidiana daraja katika pepo kwa kiasi cha kuhifadhi kwao kitabu cha Allah, kwa kiasi cha kusoma kwao kitabu cha Allah. Fa an Abdullah ibn Amr ibn al-As, kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume swala na salamu ziwe juu yake amesema, yuqalu li sahibi al-Quran, patasemwa kuambiwa mtu wa Quran, iqra, soma, wartaq, na upande, warattil kama kunta turattilu fi dunya, na usome kwa tartil, usome vizuri kama ulivyokuwa ukisoma duniani. Fa inna manzilataka, kwa hakika nafasi yako na sehemu yako katika janna, inda akhiri ayatin taqra'uha, ni mwisho wa aya ambayo wewe utaisoma. Alhadithu akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i, hadithi ameitaja al-Imam Abu Daud na al-Imam Tirmidhi wa An-Nasa'i. Wal ahadithu fi dhikri fadail al-Qur'ani kathira, na hadithi ambazo zimetaja fadhila za Qur'ani ni nyingi, hazithibitiki na hatuwezi tukazitaja katika muda huu mfupi. Lakini jambo la muhimu katika haya tuliyozungumza, man hum ahlul Qur'ani alladhina taqaddama wasfuhum, ni nani watu wa Qur'an, ni kina nani hao watu wa Qur'an ambao imetangulia sifa zao kutajwa? Fa ahlul Qur'an ala alhaqiqa, watu wa Qur'ani kwa uhakika, hum man yu'minuna bih, ni wale wanaoiamini Qur'an, wa annahu munazzalun min Allah, na wakaamini kwamba Qur'ani imeteremshwa kutoka kwa Allah, wa annahu sifatun min sifatihi, na kwamba Qur'ani ni sifa katika sifa za Allah, ni maneno ya Allah, ni sifa katika sifa za Allah, wa annahu min kalamihi ala alhaqiqa, na kwamba hii Qur'an ni maneno ya Allah kwa uhakika, laysa bimakhluqin, si yenye kuumbwa, hayajaumbwa, minhu badaa wa ilayhi yaud, kwake yeye ndiyo yameanza, yametoka kwa Allah na kwake yeye ndiyo yatarudishwa. Kama hiya aqidatu ahli sunna, kama ilivyokuwa Hii ndiyo aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Wakadhalika al'amiluna bima fihi, wenye kufanyia kazi yaliyomo ndani yake, min alibadati wat-ta'at, katika ibada na taa, wal akhlaq, na tabia, wajtinabi ma fihi min almanhiyat, na kujiepusha kwao na yale yaliyomo ndani katika Qur'an yaliyokatazwa, kujiepusha kwao na yale yaliyokatazwa ndani ya Qur'an, min ashirki, katika shirki, wal bid'i wal maasi, na bid'a na maasi, ambavyo vitu vitatu hivi ni vizuizi vya mja katika njia yake ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika iman, tuna uwajibu wa kuzingatia na kutilia umuhimu suala la Qur'an, kuisoma Qur'an, kujifundisha, kuifundisha, kufanyia kazi yaliyomo ndani yake, kwa sababu yale yaliyotajwa katika fadhila zao, katika fadhila za watu wa Qur'an ni nyingi na ni kubwa, hazipatikani kwa jambo lolote, hazipatikani kwa mali, hazipatikani kwa cheo wala kwa kitu chochote, isipokuwa zinapatikana kwa kile alichokitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao ni Qur'an. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.